Story time, story time. Hadithi, hadithi. The title, Tim's Secret. Tim's Secret. Siri ya Tim. Siri ya Tim. Mary alikaa kimya huku moyo unadunda wakati kaka yake alipomshtaki kwa wizi wa pesa za baba yao. "Sio mimi," alilalamika, sauti yake ikiwa thabiti lakini yenye nguvu. Mary alikaa kimya huku moyo unadunda wakati kaka yake alipomshtaki kwa wizi wa pesa za baba yao. "Sio mimi," alilalamika, sauti yake ikiwa thabiti lakini yenye nguvu. Mary sat quietly, her heart racing as her brother accused her of stealing their father's money. "I didn't take it," she protested, her voice steady but firm. Mary sat quietly, her heart racing as her brother accused her of stealing their father's money. "I didn't take it," she protested, her voice steady but firm. Nilikuwa chumbani mwangu mchana mzima. Kwa nini niziibe pesa za baba? Wazazi wake walibadilishana mitazamo ya shaka, lakini imani ya Mary ilikuwa zaidi. Aliendelea, "Mungeona mimi awali, kumbukeni. Nilikuwa nikisoma kitabu, sikuwa popote karibu na pochi ya baba." Kaka yake aligeuza macho akiwa na aibu. "Fikirieni," alisisitiza Mary. "Kwa nini nijiweke hatarini kwa kiasi kidogo cha pesa wakati sina chochote cha kupata?" Nilikuwa chumbani mwangu mchana mzima. Kwa nini niziibe pesa za baba? Wazazi wake walibadilishana mitazamo ya shaka, lakini imani ya Mary ilikuwa zaidi. Aliendelea, "Mungeona mimi awali, kumbukeni, nilikuwa nikisoma kitabu, sikuwa popote karibu na pochi ya baba." Kaka yake aligeuza macho akiwa na aibu. "Fikirieni," alisisitiza Mary. "Kwa nini nijiweke hatarini kwa kiasi kidogo cha pesa wakati sina chochote cha kupata?" I have been in my room all afternoon. Why would I steal from Dad? Her parents exchanged doubtful glances, but Mary's conviction grew stronger. She continued, "You saw me earlier, remember? I was reading a book, not anywhere near Dad's wallet." Her brother shifted uncomfortably, his gaze dropping. "Think about it," Mary urged. "Why would I risk everything for a small amount of money when I have nothing to gain?" I have been in my room all afternoon. Why would I steal from Dad? Her parents exchanged doubtful glances, but Mary's conviction grew stronger. She continued, "You saw me earlier, remember? I was reading a book, not anywhere near Dad's wallet." Her brother shifted uncomfortably, his gaze dropping. "Think about it," Mary urged. Why would I risk everything for a small amount of money when I have nothing to gain? Kaka yake alikuwa hawezi kumtazama machoni, alianza kuchezesha mikono. Mary alipumua kwa undani akielezea kwa nguvu, "Sio mimi, lakini nafikiri Tim unajua aliyeiba. Nafikiri Tim anajua pesa hizo zilienda wapi." Nyuso za wazazi wake zililainika walipogundua ukweli. Walitazamana kwa uelewa. Kaka yake, akiwa hawezi kumtazama machoni, alianza kuchezesha mikono. Mary alipumua kwa undani, akielezea kwa nguvu, "Sio mimi, lakini nafikiri Tim unajua aliyeiba. Nafikiri Tim anajua pesa hizo zilienda wapi." Nyuso za wazazi wake zililainika walipogundua ukweli. Walitazamana kwa uelewa. Her brother, unable to meet her eyes, began to fidget. Mary took a deep breath, pressing on. "I didn't do this, but I think Tim knows who did. I think Tim knows exactly where that money went." Her parents' faces softened as they looked at each other with understanding. Her brother, unable to meet her eyes, began to fidget. Mary took a deep breath, pressing on. "I didn't do this, but I think Tim knows who did. I think Tim knows exactly where that money went." Her parents' faces softened as they looked at each other with understanding. Mwishowe, kaka yake aliongea kwa sauti ndogo. "Niliziiba, lakini sikudhamiria." Chumba kilikuwa kimya, na Mary alitoa pumzi ya faraja.
Wazazi wake waligeuka kwake kwa kuelewa, wakijua ukweli sasa. Mwishowe kaka yake aliongea kwa sauti ndogo. "Niliziiba, lakini sikudhamiria." Chumba kilikuwa kimya na Mary alitoa pumzi ya faraja. Wazazi wake waligeuka kwake kwa kuelewa, wakijua ukweli sasa. Finally her brother muttered, "I took it, but I didn't mean to." The room fell silent and Mary let out a relieved sigh. Her parents turned to her with understanding, knowing the truth now. Finally her brother muttered, "I took it, but I didn't mean to." The room fell silent and Mary let out a relieved sigh. Her parents turned to her with understanding, knowing the truth now. Thank you so much for following the story. Stay tuned for a part 2. Let me know in the comment section if you would like to see a part 2 of the story.